Hadi mida hii ya saa 3 saa 2 usiku, maswali bado ni mengi sana kwa Instagram, na kila mmoja anasema kila mmoja alikosea. Ali Kiba alikosea, lakini pia Master J alikosea, na watu wengi wanasema kwamba Ali Kiba alitoa wapi ujasiri wa kumuita Master J Upinde? Unajua Master J ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimika vizuri kabisa hapa Tanzania. Sasa kuitwa jina hilo kidogo ni kama linashusha ile hadhi ya Master J ambayo anayo na brand ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu sana. Na moja kwa moja Watanzania wakawa wanajiuliza kwamba Ali Kiba alijifikiria nini akaacha matusi yote na moja kwa moja akaenda kumtukana mwenzake Upinde. Hilo ni jambo ambalo moja kwa moja linaleta maswali mengi sana. Sasa moja kwa moja leo nikasema hapana, itabidi nianze kukagua vizuri kabisa akaunti ya Master J na kuona kwamba pengine kuna vitu ambavyo sisi Watanzania tuvijui. Na kikweli kuna kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kuhusiana na jambo hili ambalo tumelikuta kupitia kwenye akaunti ya nani, ya Master J ya Instagram. Unajua Ali Kiba na Ommy Dimpoz wana urafiki wa karibu sana, na tumeona jinsi ambavyo Ali Kiba ni kama ndugu kabisa wa damu wa Ommy Dimpoz, na ni watu ambao pengine wanaambiana siri mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema labda pengine nani, Ommy Dimpoz ndiye ambaye alimuibia siri hizi za Master J na moja kwa moja akamwambia Ali Kiba. Moja kwa moja ukiingia kwenye akaunti ya Master J pale chini kwenye mwaka 2020-2021 kuna kipindi ambacho alikuwa anashinda sana na Ommy Dimpoz na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema kwa Ali Kiba kutukana tusi hili, labda pengine kuna vitu ambavyo sisi wa Tanzania hatuvijui na vitu hivyo labda aliambiwa na Ommy Dimpoz, ambaye Ommy Dimpoz huyo huyo ni rafiki mkubwa sana wa Ali Kiba na kuna kipindi ambacho alikuwa rafiki mkubwa sana wa Master J. Sasa hili jambo unahisi kuna ukweli ndani yake au unahisi kuna nini hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na tusi hili ambalo Master J ametukanwa na Ali Kiba? Lakini watu wengi wanasema kwamba hapa Ali Kiba ni kama alikosea na alitumia hasira sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho Master J aliongea cha uongo. Aliongea kama maoni na alisema kwamba hapa Tanzania ni ngumu sana kumkuta msanii ambaye anaimba vizuri live, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania wanaimba huku wakibana pua. Na moja kwa moja Ali Kiba alipata hasira sana baada ya kusikia maneno haya. Basi sasa unahisi kweli kuna nini hasa ambacho Ali Kiba labda alisikia kwa Ommy Dimpoz, au nini hasa ambacho kilipelekea Ali Kiba kumwita Master J hilo tusi upinde, yani mwanaume ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Bana, jambo hili ni kubwa sana, ni kubwa kuliko vile ambavyo unafikiria. Na Master J moja kwa moja amekutana na hiyo post ya Ali Kiba, pia ameiona, lakini cha kushangaza hadi sasa hivi bado hajafuta ile picha yake ya Instagram ambayo hadi sasa hivi anatukanwa sana. Basi mimi na wewe tukutane hapo chini na utaniambia unahisi nini haswa kilifanya au kilipelekea Ali Kiba kuacha matusi yote duniani na akaamua kutumia tusi hilo. Na moja kwa moja mimi na imani kabisa kwamba Master J aliumia na aliona kama amechafuliwa jina lake kwenye brand ambayo ametengeneza zaidi ya miaka 20-25. Nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari mbalimbali. Uwe na siku njema.